Habari, nyota wa kikosi cha Young Africans Sports Club Abubakar Nizari Othman maarufu kama Ninju ameweka wazi dhamira ya timu yake kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club katika fainali ya Kombe la Muungano 2026 itakayopigwa Aprili 29 siku ya kesho. Akizungumza kuelekea mchezo huo mkubwa, Ninju amesema wachezaji wa Yanga wana ari kubwa ya kufanya vizuri na kuipa heshima klabu yao hasa baada ya mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya NBC kumalizika kwa sare bila kufungana, akisema kuwa akija kama alivyokuja mwanzo naamini tutapata ushindi, amesema Ninju kwa kujiamini, akimaanisha matarajio yao makubwa walionayo kuelekea mchezo huo. Ameongeza kuwa matokeo ya mchezo uliopita yamewapa motisha zaidi ya kupambana kwa nguvu zote ili kuhakikisha wanapata ushindi katika fainali hiyo muhimu. Kwa mujibu wake, kiu ya kutwaa taji hilo si tu kwa ajili ya timu bali pia kwa heshima yao binafsi kama wachezaji, akisema kuwa sisi kama wachezaji tunalitaka kombe hili ili kuheshimisha timu yetu pia na kutuheshimisha sisi wenyewe. Beki huyo pia alieleza kuwa maandalizi ya timu yao yapo katika kiwango kizuri, huku wakiwa wamejipanga kufuata maelekezo yote ya benchi la ufundi ili kuhakikisha wanapata matokeo chanya. Katika upande wa kiufundi, Yanga imeonekana kuwa na muungano mzuri wa kikosi, jambo linalowapa matumaini makubwa mashabiki wao kuelekea mchezo huo wa fainali. Nidhamu, umakini na utekelezaji wa mbinu za kocha vitakuwa miongoni mwa silaha muhimu watakazotegemea kuivunja Simba. Fainali hii inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kutokana na historia na ukubwa wa timu hizi mbili, ambapo kila upande unaingia uwanjani ukiwa na lengo moja tu, kubeba ubingwa. Kwa upande wa mashabiki, matarajio ni kama mchezo wa kiwango cha juu wenye ushindani mkali, burudani ya soka la hali ya juu na hatimaye mshindi anayestahili. Je, Yanga watafanikiwa kutwaa kombe la Muungano 2026 au Simba wataharibu mpango yao? Toa maoni yako hapo chini, usahau kulike, kushare na kusubscribe ili kuendelea kupata habari na matukio mbalimbali ya kimichezo.